Wanaume, kuna mwanaume mwenzenu humu kaomba nirudie hili somo. Komenti yake hiyo hapo juu, msikilizeni mwanaume mwenzenu huyu, mwanaume wa jandoni huyu. Ukiona hivi mwanaume huyu analijua pori la kiume. Basi nalirudia hili somo kwa heshima ya huyu kaka aliye comment hii, kwa sababu kai comment kwenye ukweli ule ule niliozungumza. Mimi nawapenda sana watu wanaobishana kwa hoja, na nawapenda watu sana ambao wanachangia kwa hoja zenye msingi, na nawapenda watu ambao wanakubali ukweli, haijalishi ni wapi. Ni ukweli usiopingika, na najua kuna wanaume wasiojua maana, ila leo nipo kuwafundisha maana kwa uchache tu. Kimsingi si kila mwanamke ni wa kumlala. Kaka zanguni, naomba leo niwaite kidogo, niwafokee kidogo afu kwa uchache sana. Kaka zangu, si kila mwanamke ni wa kumvua nguo na kumwingilia. Wanawake wengine waangalie kama mapambo ya dunia tu, na umeze mate na uende, kwa ajili ya kunusuru uchumi wako, afya yako ya akili, spirit yako, na pia ukubwa wa riziki zako na future yako. The same applies to women. Si kila mwanaume ni wa kulala naye, hata kama ni tajiri, ili kuprotect uchumi wako, afya yako ya akili na future yako pia, na maono yako, na vile vile spirit yako. Wanaume wa kujua vitu hivi mara nyingi huwa ni wachaguzi sana, na pia huwa hawakurupuki kwenye kumwingilia mwanamke. Hata unapokuwa amevutiwa na mwanamke, hujaribu kutengeneza urafiki kwanza, kukaa nao karibu na kuzisoma energy zao. Najua ni kitu kigeni kwa wanaume wa kujifanya wa kisasa, wanaume wa mjini. Huna umjini ila una ujinga. Ukibishana na kale sio kwamba una akili, una ujinga, una upumbavu mwingi na ulimbukeni mwingi. Ninachokiamini mimi, aliyetangulia kuzaliwa na kuliona jua anayajua mengi, na katika mengi hayo anakufundisha machache na kwa uchache, kutokana na ukuaji wako na kutokana na uwezo wako wa akili. Akili yako ikiwa kubwa na ikiwa pana, basi unafundishwa pia vikubwa na vipana. Akili yako ikiwa fupi, yenye mabishano mengi na kupendi kujua, basi utafundishwa ile mafupi unaweza kuyahendo. Somo hili naomba nikalidadavue kwa urefu kidogo. Sisi kama Waafrika kuna makabila ambayo haturuhusiwi kuingiliana nayo. Sisi kama Waafrika kuna makabila ambayo nature yao ni kudidimiza uchumi chini. Sisi kama Waafrika kuna makabila yanaitwa mlango wa nane. Sisi kama Waafrika si kila mtu analifahamu kabila la mlango wa nane. Sisi kama Waafrika ni wachache tuliolelewa na kujuzwa mambo mengi ya msingi na yenye maana tunaolifahamu hilo. Mtu atauliza kabila la mlango wa nane liko vipi? Kabila la mlango wa nane, kaka zangu sikiza kwa makini. Hii ni aina ya wanawake ambao ikitokea umekutana naye kimwili, hata kama ulikuwa una milioni 10, na kuhakikishia kitaingia hiki kitaingia kile, ile hela itakata, utarudi moja. Na kama ni mke umemuoa na tayari ulikuwa una uchumi mkubwa, uchumi wako utateketea mpaka utarudi kuanza maisha moja. Na hata ukienda kukopa, utakopa, utatumia hiyo pesa, utalipa marejesho na utaendelea kuingia kwenye maroho ya ajabu ya madeni, maisha yako hayatokaa yakaenda mbele. Makabila haya yapo na wenye kujua maana wanajua maana. Ndio maana tunawaambiaga wanaume, si kila tako unaloona mjini lazima ulifunua ujue rangi yake, na si kila mwanamke mrembo unayemwona mbele yako basi anakufaa kuwa wa kwako, na si kila mwanamke unayemuona anapita sehemu basi unapaswa kuingia na wewe kuosha rungu. Hapana, rungu lingine liache na uchafu wake na ugwadu wake. Kabila hili nature yake litakapoingia sehemu yoyote penye chochote, for example, amekukuta mwanamke una nyumba, gari na biashara zako, asili yake ukikuta una tatizo, sikia tuuze kitu fulani, unajikuta naanza kuuza vitu ambavyo ni vya ulazima vyenye kuhitajika kwenye maisha yako wewe na yeye. So from there unajikuta mnaanza kudidimia chini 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 mpaka mwisho wa siku utabaki hadi kitandani ukiuguzwa. Mwanamke huyu au mwanaume huyu ukikutana naye, hata kama ulikuwa una uchumi mzuri, lazima urudi chini. Kabila hili huwa si kubwa sana kwa hapa Tanzania. Kabila hili huwa linapatikana katikati ya karibu na mkoa wa Moshi, wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga. Ni kabila dogo sana, lakini kabila hili huwa linasumbua sana. Wako wachache, ila wamejaliwa kuwa na wanawake wengi na wanaume wengi. Katika pitapita zako za maisha, omba ukutane na viumbe vyote, ila usikutane na miongoni mwa watu wa hilo kabila. Wanaitwa mlango wa nane. Kila utakachokikamata hutokaa kikashika kwenye mikono yako. Pesa ikiingia inapita kama njia. Na kabila hili kama imetokea bahati mbaya umeingia, halinaga option like utafanya kitu fulani ndo uwe salama. Never ever.
Option yake ni utengane na huyo mtu ukaanze maisha yako, maisha yako yataendelea. Ndio maana mkaambiwa vipo vya kumwomba Mwenyezi Mungu vingi kabla hujamuomba utajiri. Unapaswa pia umbe Mwenyezi Mungu akukutanishe na watu wema. Hisia zisikuzidi zikaizidi akili yako. Majukumu yako ya kimaisha na familia yako ni umuhimu zaidi kuliko mapenzi. Ndio maana wengine huhisi kama sisi tunaongea au mimi nayeongea mara nyingi kwamba sipendi mapenzi au siwapendi wanaume, kumbe hapana, knowledge zetu ni tofauti. Kuna vitu vingi unaweza kuvitengeneza kiuchumi kwa sababu ya mapenzi, na kuna vitu vingi sana unaweza kuvidondosha kiuchumi kwa sababu ya mapenzi. Hivyo inabidi uweke boundary kubwa kati ya maisha na mapenzi. Japo mapenzi ni kila kitu, yanaweza akakupa maisha ukiyatumia vizuri. At the same time mapenzi ni kitu kibaya sana, kinaweza kikakurudisha chini ukaanza moja. Na hii ndo ile topic nilikuwa nikipenda kuizungumzia sana nilipoanza kuzungumza TikTok. Niliwaambia mapenzi ni kila kitu na maisha yetu yamebebwa na mapenzi, lakini mapenzi hayo hayo yanaweza yakakurudisha sifuri, au mapenzi hayo hayo yanaweza yakakutoa from zero to hero. So ni wewe na akili yako. Ndio maana before mtafute mwenza, unapaswa kuitumia akili yako na unapaswa kumtanguliza Mungu mbele ili uweze kumpata mtu sahihi. Cause ndoa ni tamu, ila majority wanalalamika ndoa ni chungu, ni mbaya, wanafubaa, wanachoka, wanadidimia, wanakandamizwa, maisha yao yanasimama kwa sababu wanakurupuka kwenye usasa wa kumpata mwanaume mrefu mwenye six pack, mwanamke mwenye flat tummy, mwenye umbo namba 8, mwenye sura nzuri, mwenye lips nzuri, ila vitu vya msingi hawaviangalii. Na ndio maana ndoa nyingi sasa hivi after 1 year, 2 year, 3 years zinakufa, kwa sababu watoto wengi wa kike na wa kiume hawapendi kuangalia ni vitu gani vya msingi vya kuangaliwa before hujaoa au kabla hujaolewa. Kuna mwanaume akikutana na wewe kimwili, mtoto wa kike, ananyonya energy yako. Ndio maana kuna somo niliwahi kuambia kwamba michepuko mnatumika na wanaume katika ulimwengu mbili, wengi mkaataki, lakini mko mtaki kuelewa. Anyway, naomba niwasogeze kidogo niwakumbushe kwenye ya nyuma kwa ambao mlikuwa hamjanifollow. Mchepuko unatembea na mume wa mtu. Mume wa mtu ana uwezo wa kulala na wewe akaondoka na spirit yako ndani yako, na akaondoka pia na moyo wako, imani yako akatoka nayo. Anapoenda kwa mkewe anatengeneza uchumi. Siku mume akidondoka kwenye ule uchumi huhesabiki kama na wewe kulikuwa kuna energy yako pale, kwa sababu atakuona katika ulimwengu wa mwili tu ulikuwa huna msaada, lakini katika ulimwengu wa kiroho ulimsaidia pakubwa na ulimlift up. So ni vizuri ukijua kwamba kutumika si lazima kutumika kwa kuingiliwa tu sehemu zako za kike. Hapana, una uwezo kutumika energy yako, una uwezo kutumika akili yako, una uwezo kutumika vilivyopo ndani yako visivyoonekanika, na mwanaume akaenda kuwa na maisha mazuri, wewe ukabaki kama empty box. The same applies kwa wanaume, though wanaume ni ngumu sana kutumika. Wanaume wengi mnatumika sana sana kwa kuingiliana kimwili na wanawake, kwa sababu unatoa nguvu zako unampa mwanamke. So ukimpa mwanamke mzuri mwenye kuweza ku incubate hiyo sperm yako aka renovate maisha yake, kitu kinaenda kina flow. So unabebwa kilichopo ndani yako, nguvu yako. Ndio maana vijana wengi mkifundwa na wazee mnaona kama hawana akili, hawana maana, kwa sababu anakuambia usimlalelale kila mwanamke, unapoteza nguvu zako mwanaume. Lakini unamwona babu naye vipi, mi rijali bwana, naweza. Unaweza kweli, kwa sababu unaweza kujifunga na kubaki kwenye maisha magumu ulionao sasa hivi. The same applies kwa watoto wa kike. Ukiambiwa na shangazi, si kila mwanaume ni wa kuwa naye, hata kama ana pesa mjue kwanza. Unamwona shangazi huyu naye vipi bwana, kashamaliza muda wake, ataka kuniharibia na mimi muda wangu. Hapana, wako mashangazi ni kukunyoshea njia za ukweli na za haki, na wapo mashangazi wenye kupitisha kwenye kona kona ili uharibikiwe uwe kama wao. So ndio maana nakuambia siku zote, hatma ya maisha yako ipo kwenye viganja vya mikono yako. Wewe ndio wa kuamua maisha yako yaweje, yenye nuru au yenye giza. Wewe ndio wa kuamua nyota yako, aura yako ishine au iwe dark, kwa kuamua kuchagua aina ya maisha ya kuishi. Usisikize kuambiwa tu, la kuambiwa changanya na la kwako. Si kila jambo ni la kuambiwa. Cause naweza nikakwambia jambo na ukalia play upande wako wewe lisi work, kwa sababu wewe sio mimi na mimi siwezi kuwa wewe. Hivyo jisikilize wewe kwanza kabla ya kuwasikiliza wengine. Hivyo chagua mashimo ya kuingia, chagua mwanaume wa kukulala, chagua mwanamke wa kumlala. Si kila king'aacho ni dhahabu, vingine ni shaba. I hope hiyo kauli ya wahenga mnaijua na mnajaribu kuizingatia. Pale mnaposikia kama tunawakumbusha, izingatie. Si kila king'aacho ni dhahabu, shaba zingine zaumiza. Asanteni na karibuni.